Nataka kuivusha Simba robo fainali na kwenda nusu fainali. Hayo ni malengo yangu hadi wachezaji wanataka tuendelee mbele zaidi, tofauti na ambavyo Simba huwa wanafika. Safari hii nataka kuivusha Simba na najua wachezaji wangu wapo tayari. Hakuna kitu kigumu katika mpira. Sisi Simba tunaenda kupigana kwenda hatua hii kuanzia nyumbani hadi ugenini. Kikubwa mashabiki wetu kuwa na imani na sisi, tunajitokeza kwa wingi kuja katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Haya ni maneno ya mwalimu wa Simba Sports Club Abdullah Benchika, ndiye ambavyo amewaita mashabiki wa Simba na amesema kwamba wanaenda kupigana ipasavyo leo hii ili kuweza kuivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali katika mchezo mgumu dhidi ya mabingwa mara nyingi sana katika kombe hili la CAF Champions League Al Ahly. Mimi jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Hakika mmezoea mara nyingi sana kutuona tukiwa ndani ya studio, lakini leo hii tumewafuata wapenzi, mashabiki na wale wote ambao mnapenda sana kile ambacho tunakifanya Data Sports TV. Tutawapa nafasi ya nyinyi pia kuongea, ya nyinyi pia kuonekana, kuleta mitazamo yenu kuhusiana na kile ambacho huwa mna comment. Leo hii tupo live kabisa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kubwa zaidi kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia hapa Data Sports TV. Hakikisha tu wewe subscribe, alafu mambo mengine huwa yanakuja pale ambapo umebonyeza alama ya kengele. Sasa twende sambamba kuzungumza nanyi mashabiki wa Simba Sports Club na wapenza michezo. Kawaida tunaendelea kukujuza yale matukio ambayo yanapatikana hapa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Serikali pamoja na TFF na wote ambao wanahusika na masuala mazima ya football Tanzania waliahidi dimba la Benjamin Mkapa linafanyiwa marekebisho makubwa, na unaona uwanja upo safi kabisa. Mafundi wanaendelea kufanya kazi yao ya kupaka rangi baadhi ya maeneo, lakini nyasi kule ndani zipo vizuri kweli kweli. Hakika huu ni mchezo mkubwa sana ambao unakutanisha timu namba 1 barani Afrika ambao inacheza na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nimejaribu kupita baadhi ya maeneo katika mitandao ya kijamii kuangalia watu wanasema nini. Mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba Sports Club Tadeo Lwanga, yeye amesema kwamba leo Simba hawatakiwi hata kidogo kuweza kuwapa pumzi ya kupumua Al Ahly. Yaani mwanzo mwisho ni kuamsha tu. Lakini pia unaona baadhi ya maeneo mashabiki wamekuwa wengi sana, wamejitokeza. Kinachosubiriwa kwa sasa ni mageti tu kufunguliwa na wao waweze kuingia. Mchezo unachezwa saa 3 usiku, lakini hivi sasa ni mapema sana, ndo kwanza saa 5, lakini watu wamekuwa wengi sana hapa nje. Unaona kila mtu anasubiria tu kwenda kuangalia mtanange huu mkubwa wa Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Endelea pia kutazama kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini mama ntilie nao wamefika na wao chakula kimeiva mapema sana, na wapo watu wameshaanza kuendelea kupata msosi ili baadaye wawe na energy ya kutosha kwenda kushangilia. Hakika leo Simba Sports Club yupo na mchezo mgumu, lakini tunaamini anaweza akafanya vizuri kwa sababu Simba Sports Club bado rekodi ipo upande wake, kwa sababu katika michezo 6 ambayo amecheza, michezo miwili Simba ameshinda, michezo miwili Al Ahly ameshinda, lakini michezo miwili wametoa sare. Nimesema mchezo bado upo upande wao kwa sababu kucheza na timu kubwa kama hiyo alafu mnakuwa na rekodi ambazo zipo vizuri, basi hakika ni jambo kubwa sana. Lakini pia wapo baadhi ya watu wanafanya biashara kuuza jezi kama unavyoona wapo na wanaendelea kufanya biashara. Lakini nipo na mjukuu wa King Majuto. Weza kumkamata mjukuu wa mfalme wa kuchekesha marehemu King Majuto. Nipo naye hapa. Huyu nilimuona kwenye zile hamasa za Simba Sports Club kuweza kuwavuta mashabiki waje katika dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa zaidi ambao nataka nijue kwenye zile hamasa wamefanikiwa kwa asilimia ngapi? Bwana mjukuu wa King, mtoto wa mfalme ni mfalme, mjukuu wa mfalme ni mfalme.
Yeah, mtoto wa mfalme ni mfalme. Yeah. E bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, najisikia faraja, najisikia vizuri zaidi kabisa, furaha tele zimejaa kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Unajisikiaje kwanza siku ya leo?
Yeah.
Nilikuona kwenye hamasa ambazo mlikuwa mnafanya, alikuwepo meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali.
Yeah. Ndio.
Natamani kujua Kwa kuangalia zile grafu ambazo zimepangwa watu walionunua tiketi mpaka hivi sasa, unahisi mmefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Bwana, ni 100% na zaidi pia, kwa sababu mashabiki wengi wameitikia katika hamasa yetu, wameitikia vizuri na hamasa imeenda vizuri zaidi kabisa. Hamasa kiAfrika ambayo inafahamika, hakuna hamasa ambayo inafanyika hamasa kubwa kwa Simba, ni Simba pekee.
Yeah. Tutarajie kujaa kwa uwanja siku ya leo?
Ya uwanja kama unavyoona hii asubuhi na mapema watu washajaa wengi, wanajiandaa na watu kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tulikuzoea kukuona kwenye muonekano ukiwa mnene kweli kweli. Leo hii umekonda. Wengi wanajiuliza nini kimekukuta ndugu yangu?
Bwana Ramadhani.
Au fomu ya Simba na
Ramadhani Karim, tupo katika mfungo wa Ramadhani Karim. Unapofunga kidogo pia mwili unakuwa upo katika balance.
Yeah.
Yeah.
Kwa Ramadhani imekuweka hivi.
Ramadhani kidogo lazima uwe hivi kwa sababu ukifunga na mwili nao unapungua.
Unaunga na kuona mzee wangu.
Bwana, haya ni manjonjo ya Simba Sports Club. Yaani leo niwaambie mashabiki kwamba leo ni nyeupe na nyekundu. Leo hii yote ni kwa sababu ya Al Ahly hatoki kwa Mkapa. Ahly tunaye, Ahly sisi tutakabiliana naye. Akiyumba na sisi tunayumba. Akipiga chenga na sisi tunapiga chenga. Sisi ndio Simba.
No fear, no surrender.
Yeah.
Tuambie una matarajio gani katika mchezo huu kwa jinsi ulivyoiona timu yako, mmeenda kwenye hamasa, lakini pia umeangalia Al Ahly vile ambavyo wao wamejipanga na baadhi ya wachezaji wanawakosa. Matarajio yako ni yapi katika mchezo wa leo?
Bwana, katika mchezo wa leo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kufanya hamasa ambayo tulioifanya mashabiki wa Simba wote, na watu wameitikia kwa wingi na wote mashabiki wamenunua tiketi, na pia vile vile katika mchezo huu wa leo Simba dhidi ya Al Ahly, kiukweli tunataka mechi hii tuimalizie hapa hapa nyumbani ili mzigo tuweze kumpa Al Ahly aweze kuondoka nao na tuweze kumpa mlima mkubwa wa Kilimanjaro aweze kuondoka nao.
Bwana, niseme shukrani sana.
Bwana, tunashukuru sana. Asante, asante.
Ni mjukuu huyo wa King Majuto ametoa mtazamo wake kuelekea katika mchezo huu wa Al Ahly. Mimi ni Yusuf Katalambula, lakini bado tunaendelea kuongea na mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika Ahmed Ally aliwaita mashabiki wa Simba Sports Club kwenye hamasa. Hakika wamehitika, si tu wale ambao wanapatikana Dar es Salaam, lakini kuna watu wametoka mikoani. Mabasi yamekuwa mengi sana hapa ambao yamepaki na watu wameshuka wameifuata Simba yao. Ndio kwanza saa 5, mechi saa 3 usiku. Nipo nao hapa mashabiki, wana lipi la kuzungumza kuhusiana na mchezo huu mkubwa? Bwana vipi?
Halo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Pascal Danda aka Danda.
Ya, mmesafiri, tunataka tujue kwanza mmetoka wapi?
Kwanza kabisa tumetoka mkoa wa Iringa.
Ndio.
Wilaya ya Mafinga. Tumeanza safari yetu jana tarehe 28 saa 3 usiku. Hivyo kwanza napenda kuwashukuru viongozi na wote waliofanikisha safari hii na mpaka leo tumefika salama.
Ndio.
Pia bila kusahau kuwapa pole wenzetu waliopata ajali na kupoteza kabisa mshabiki mwenzetu.
Mungu awape afya njema. Yeah.
Mungu awape mahali pema peponi.
Na Mungu amlaze aliyepoteza uhai. Tungetamani kujua labda huwa mnachangia kiasi cha shilingi ngapi mpaka kutoka huko mpaka kuja huko, gharama kiujumla?
Sisi kama Simba, tawi la Simba Mafinga, huwa tunaweka mchango mdogo kabisa ambapo kila mtu ana uwezo wa kumudu gharama hiyo.
Yeah.
Huwa tunaweka kutoka Mafinga mpaka Dar es Salaam kwenda na kurudi tunaweka 35,000 tu. Hiyo inatokana na nguvu ya wadau wa Mafinga kuunga kwao mkono safari tunazozifanya. Tumekuwa tukifanya hivyo, kosta moja inayoingiza watu 28 au 30 haina uwezo wa kulipia kosta hii moja ikatoka, lakini tuna uwezo wa kulipia kosta moja na kuhakikisha tunafanikisha safari yetu na tukarudi salama.
Ndio.
Ni kwa sababu ya wale wadau wa michezo kutoka Mafinga.
Yeah. Una ujumbe gani kwa wachezaji leo? Mmetoka mbali, mmewafuata kama Misso Misondo na makoti yao. Una ujumbe gani kwa wachezaji leo katika mchezo mgumu wa leo dhidi ya Al Ahly?
Kwanza kabisa, kama sisi kama wanachama wa Simba Sports Club Mafinga tunakuja kumfuata nusu fainali kama Misso Misondo wanavyosema, tumeifuata nusu fainali.
Bana, nikushukuru sana, niwatakia kila la heri katika mchezo wenu leo dhidi ya Al Ahly.
Alo, asante sana, tunamwombea kifo chema. Basi mazishi tutaenda kumfanyia huko huko Cairo pale Misri.
Ya, huyo ndo shabiki wa mnyama kutokea Mafinga. Yeye ana imani kubwa sana kwamba leo hii wanaenda kupata ushindi, lakini amegusia kwa wale ambao wamesafiri wamepata ajali, lakini mmoja aliyopoteza maisha, tunamwombea kwa Mungu roho yake ilale mahala pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini pia wale ambao wapo njiani kwa sasa, Mungu alete kheri katika safari yao waweze kufika salama. Hii ni Data Sports TV, tunaendelea kukujuza kila kile ambacho kinaendelea hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Tusisahau pia kuna jambo moja nimesahau kuliongelea. Pia tunapenda kuwashukuru viongozi wa Simba, wamekuwa wakifanya juhudi kubwa, hususan msemaji wetu Ahmed Ali amefanya juhudi kubwa sana ya kufanya hamasa, na kila mtu alipo pale pale, basi hamasa inaenda kumfikia pale pale bila kujalisha yeye amefika au kiongozi yoyote wa tawi kafika. Ahmed Ali kafanya kazi kubwa sana.
Yeah.
Pia nataka kuipongeza akaunti ya Instagram ya Simba Sports Club. Imefanya kazi yake ipasavyo, sijawahi ona miaka yote kama walichokifanya sasa. Wamefanya hamasa kubwa sana, wamekuwa wakiposti kila tawi ambalo linaondoa mashabiki kutoka sehemu pale kwenda uwanjani, wamekuwa wakiwa bega kwa bega na hayo matawi.
Yeah.
Hili jambo na wasii viongozi wa Simba, hili jambo sio la kuliacha, kwa sababu hili jambo linatoa hamasa kubwa sana, na tuna kule tulikotoka kwa kweli wamepongeza sana hili swala.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawasihi viongozi, hili jambo ni la kulishikilia kwa mikono miwili na kuhakikisha kila mechi ya Simba basi Simba inakuwa na uwezo wa kwenda kujaza uwanja pasipo kutoa ile ambayo wanaita wao hamasa ya bure.
Hamasa.
Hamasa ya bure huku Simba sisi hatuna.
Yeah. Asante sana, umesikika ndugu yangu.